Yanga yatua kwa Makabi Lilepo, wataka kuipiku Simba. E bwana, kama ambavyo unafahamu, wiki hii taarifa za usajili wa Makabi Lilepo kutakiwa na klabu ya Simba zimeenea kwelikweli, ambapo inaelezwa kwamba klabu ya Simba ilikuwa ipo katika mpango na katika mazungumzo ya kumsajili Makabi Lilepo, lakini ghafla klabu ya Yanga pia imetia nguvu na imehamasisha nguvu zake katika usajili wa Makabi Lilepo mara baada ya tayari kuwa katika hatua nzuri za kukamilisha usajili wa Fabrice Luamba Ngoma. Makabi Lilepo ambaye anakipiga katika klabu ya Al Hilal, yeye hajavunja mkataba wake licha ya Sudani kuwa na machafuko ya kivita, ambapo ligi ya Sudani imesimama kwa takribani miezi 4 mpaka sasa, huku wachezaji wengi wakiwa hawajui hatima zao ndani ya timu hiyo, ambapo tayari baadhi ya wachezaji wameomba kuvunja mikataba yao, ambapo Fabrice Ngoma ameshavunja mkataba wa kuendelea kuitumikia timu hiyo, ambapo tayari Yanga wapo katika hatua nzuri za kukamilisha usajili wake. Lakini kwa Makabi Lilepo yeye hajavunja mkataba, lakini klabu ya Yanga imeingilia kati usajili wa mchezaji huyo, wakitaka kuhamisha nguvu zao zote kumpata mshambuliaji huyo ambaye wanaamini wakimpata watakamilisha jambo kubwa hasa katika eneo lao la ushambuliaji. Yanga wanaamini Makabi Lilepo ni aina ya wachezaji ambao wamekuwa wakiwataka ndani ya timu yao. Wanaamini uchezaji wa Makabi Lilepo unaendana na falsafa kubwa ya klabu ya Yanga, hivyo wanaamini wakimpata watakuwa wameongeza nguvu kubwa sana katika eneo lao la ushambuliaji. Yanga wamepania kufanya vyema katika msimu unaokuja wa ligi ya mabingwa barani Afrika mara baada ya msimu huu kufanya vyema kwenye hatua ya kombe la shirikisho na kufika hatua ya fainali. Hivyo wanaamini wakimpata Makabi Lilepo atawasaidia kufanya vyema katika ligi ya mabingwa barani Afrika, huku malengo yao yakiwa ni kufika katika hatua ya makundi kama ambavyo rais wa timu hiyo Engineer Hersi Said ameweka wazi. Yanga wanataka kuipiku Simba na wanatumia mbinu hii. Simba wanamtaka Makabi Lilepo kwa mkataba wa miezi 6 au mwaka mmoja wa mkopo, na klabu ya Al Hilal wanataka kufanya hivyo, kumtoa kwa mkopo, sio kumuuza mazima. Lakini klabu ya Yanga wao wapo tayari kuvunja mkataba wa kumpata Makabi Lilepo kutoka ndani ya timu hiyo, kulingana na kwamba tayari Yanga wameshavuna pesa nyingi sana katika michuano ya ligi mabingwa na wako tayari kumpa mshahara mkubwa mnono Makabi Lilepo ili kummiliki kwa ajili ya msimu ujao katika michuano ya kimataifa ili kuhakikisha kwamba wanafanya vyema. Hivyo Yanga wanamtaka Makabi Lilepo ndani ya Al Hilal, lakini pia hata hivyo wanamtaka pia na Fabrice Ngoma. Hiyo ni mipango yao kuelekea msimu ujao katika michuano ya kimataifa. Wanataka kuwa na Makabi Lilepo, wanataka kuwa na Fabrice Ngoma, lakini wakati wanataka wachezaji hao, ni wazi kuna baadhi ya wachezaji Yanga itaachana nao, hasa wale wa kimataifa, kwa ajili ya kupisha wachezaji wapya watakao kuja kuipambania Yanga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inafanya vyema katika michuano ya kimataifa kwa ajili ya msimu unaokuja. Huku ni Kisinda, ni wazi kabisa Kisinda sasa safari inaweza ikamkuta ndani ya Yanga kama Makabi Lilepo atakuja, kwa sababu ni aina ya uchezaji wao mmoja. Makabi Lilepo, Tuisila Kisinda na Jesus Moloko ni matunda ya klabu ya AS Vita, ambapo Kisinda na Moloko wote wapo Yanga, huku Makabi Lilepo akiwa yupo katika klabu ya Al Hilal. Hivyo Yanga wataka kuhakikisha kwamba wanamrejesha, wanamsaini Makabi Lilepo mara baada ya Kisinda na Moloko wote kuwapata ndani ya AS Vita. Sasa ni zamu ya Makabi Lilepo ambaye wamecheza wote ndani ya AS Vita chini ya kocha Florent Ibenge, na sasa Yanga wanataka kuhakikisha wanawapata wachezaji hao wote ambao walitamba kwa wakati tofauti ndani ya AS Vita.